Have been in politics for 22 years now, and I have never seen the head of public service come to Embu or to Runyenjes or to Kigumo. This is the first time. Pigeni makofi. So thank you, thank you, Esther, and we appreciate you. Na tumeshukuru kusikia kutoka kwa your immediate boss that you are doing a good job. Ukifanya kazi mzuri, then we are proud as a community. Your Excellency, allow me to recognize the presence of two UDA officers who are here with us. We have Director Sam Mwangi, simama, salimia wananchi pale, anafanya kule headquarters secretariat, and we have our very own ambaye ametoka hapa Kieni South, Trufena Mbogo Turu, na yeye ako huko ni manager huko headquarters ya UDA. Asante sana, tunashukuru. Your Excellency, I'll be very brief because I think a lot of the issues zimeongewa na viongozi wale wameongea mbele yangu. First, let me put my weight 100% behind all the requests ambazo zimewekwa na hao waheshimiwa, especially concerning roads. I want to appreciate kwamba hii barabara tuko na pesa ya the first 8 kilometers and we'd like the remaining of the road tupatiwe pesa ndio iweze kufika kule Kanyuambora, yes, ndio isikuwe imefika Kavengero vile mheshimiwa alikuwa amesema, wacha tuifikishe kwa hiyo lami nyingine iweze kusaidia kila mtu. I think that will be the best way forward. Your Excellency, I want to thank you because we have met with you as the leadership of Embu County. Mimi, Senator, Women Rep, all the MPs, Deputy Governor pia, tukaketi na tukakupatia our wish list ya zile vitu tunataka tutendewe huku Embu County, and in particular the roads. We identified one key road per constituency ambazo tumeomba tusaidike zipate lami. I can see the PS is here, but I know you are pushing that agenda very hard on our behalf. Na jana na hata juzi President mwenyewe alisema because he'll be coming, tutaitwa sisi wote twende tuketi tusikizane ni projects gani atakuja kutusaidia nazo, and we appreciate your support in that endeavor, Your Excellency. Our plea, ombi letu ni moja tu, na nitarudia na nimesema hivyo mbeleni. For 10 years under Jubilee government, Embu County tulipata less than 100 kilometers of tarmac as a county. And part of the reason tulipotelea hapa katikati ni ile vita tulikuwa nayo hiyo miaka. Lakini sasa sisi ni werevu, we know better, tumeshikana, tumeenda kufuata hizi project zetu pamoja. So Your Excellency, hiyo barabara ya huku Runyenjes kutoka Rukurire mpaka kwenda Kanyuambora, barabara ya Mbeere North kutoka Gikuyari mpaka Ishiara was the priority for Mbeere North. Barabara ya kutoka Kiritiri kwenda mahali inaitwa Kiambere was the priority for Mbeere South. Barabara ya kutoka Kibwe kwenda mpaka Ena through Kithimo and Kibwe mpaka Kivote. Those are the roads we placed on the table ya Mheshimiwa Murkomen and on your table. And then for the county, tumalize ile ring road kutoka PI kwenda mpaka Mashanga. We are only pleading for 300 kilometers of road on the minimum for Embu County. Ndio hata sisi tusikie tuko kwa serikali ndani. Ninaria wega kana ndinaria wega? Mutibure ikarubi kega menye bau ni buturi ba barabara. Your Excellency, tuko na dam ambayo I'm happy Felix Kosgei anaielewa. Tulienda huko kwa msitu, tuko na project kubwa sana inaitwa KKG Irrigation Project. But ndio iweze kufikia kila mtu Runyenjes, lazima tujenge Thuci Dam. Ukienda mpande ya Manyatta, ndio tupate maji ya Manyatta na ya Mbeere South, lazima tupate Dhambana Dam. Tukienda Mbeere North, lazima tupate Kamumu Dam. Tunataka kuomba, na nimesikia PS wa irrigation ako hapa, PS Kimotho, and I'll be recognizing you. Tafadhali.
Tuangaliliwe hizo damu zetu, kwa sababu hao watu wetu wakiwa na maji, hao watu they are very hard working. Tutafanya kazi usiku na mchana, tuzalishe chakula ya Embu na ya the entire country. Your Excellency, let me finish by saying sisi hapa Embu County tunaendelea kufanya kazi, na ningetaka kuomba hii barabara ikitengenezwa, ikifika hapa Kigumo Town, tuwekewe lami hapo Kigumo Town round, kwa sababu nakuja kujenga soko hapo, ndio nijenge soko mahali pazuri. Na pia Your Excellency, tutakuwa tukijenga soko hapa Kathagere. Tumepata mahali ya kununua shamba. If you go there right now, the place is full. Market day ya Sunday wako mpaka kwa barabara. So I am building a market for them through county government so that at least waweze kukaa vizuri. Your Excellency, we are working very hard to make sure to improve our health sector. Na tumeanza kuimplement ile inaitwa FIF. Na FIF inasema hivi, ile pesa tunaokota kwa hospitali itaachwa hapo kwa hiyo hospitali iweze kusaidia hiyo hospitali. Tunataka kuhakikisha tumemaliza maternity ya Kathanjure. Tunataka kukuja tumalize hospitali ya Kigumo, tuhakikishe iko sawa, na ya Karurumo we want to modernize it so that it can be a proper level 3 hospital with all the services. Kwa hivyo watu wangu mjue tuko ngangare na kazi, tuko na 45 million tunakuja kuweka maji huku Kieni, lakini kuna kitu nataka tusikizane. Hii Kieni Water Kewasco lazima tuiangalie upya. No nginya turorie Kewasco upya, tuone uria tukuminyitanithia na kuria kwingi, tuthondeke company nene ya Runyenje taria itagwo Wasco ya Embu, tuvote gukinyiria andu othe a Runyenje mai. Ni twetikaniria na ni tukumwita public participation nigetha twariririe ndeto iyo na twigucanire. Finally, Your Excellency, because umeniambia time imeenda, I want to end by saying sisi county government we are ready to supply last mile delivery ya fertilizer. Tumefungua satellite stores across the county na pia tunatumia the coffee cooperatives to deliver fertilizer. Lakini tuko na shida, Your Excellency, fertilizer yetu haijafika vile tunataka. Right now, if you go to NCPB stores in Embu and in Ishiara, they are empty. We ordered for fertilizer 2 weeks ago, haijaingia. We've asked for e-vouchers for the cooperatives, hazijaingia. Na mvua ndio hiyo, tafadhali nisaidie fertilizer ifike, nianze kusambaza hiyo fertilizer next week, ifikie wakulima waweze kupanda chakula. Finally, Your Excellency, the war on alcohol tunaendelea. Tumeshikana na County Commissioner all the way to the Assistant Chief. Last week nimereceive list ya 500 bars and clubs, na hizo tumesema tunazifunga zote as we renew licenses which are due this month. Hatuta renew licenses za all those clubs. Irabu cionthe cie maturari cia njovi mwire yene mambiririe kuvinga mbere ya karinda kinya, tondu no nginya tuivinge ciana cietu itigakuire kuo nundu wa njovi. Thank you so much, Your Excellency. I want to support Shamanda Secondary School. Hiyo basi huyo msichana ameongea juu yake ndio aweze kuwa anaenda drama, anaenda sports. Tafadhali tusaidie, utatuita tushikane pamoja tulete hiyo basi hapa Kigumo Shamanda Secondary School, which is a very very good school. Finally, Your Excellency, ningetaka kukuomba, and Mheshimiwa Karemba mentioned it, hata ukitoka hapa angalia vile utaachia Shiamanda Secondary pesa kidogo kutoka National Government, Ministry of Education, Infrastructure na Shiamanda Primary School. Ukiwagawia pesa kidogo kidogo wafanye hiyo facelift, tutashukuru sana. Otherwise, Your Excellency, thank you very much. We support you. Yes. We support you fully as the principal assistant of His Excellency, the President of Kenya. We appreciate The love you have shown to the people of Embu County. When you go back to Nairobi, tell the president we appreciate the support he's giving us and we'll continue working together going forward. Na mufanye kazi mkijua the biggest support for KK government iko hapa Embu County, ambapo chairman wa chama tawala ya UDA ametoka. Vorai karuve kau. So Your Excellency, before I call you, allow me to just ask PS Kimotho, please stand up. Ucioneke PS wa irrigation kutoka ame.